Dani, enzi zako zile, nini ambacho kiko kinakufanya wewe uweze kufanya vizuri kwenye position ambayo ulikuwa unaicheza na ukafanikiwa kutoka Simba Sports ambao ulikuwa unacheza kwenye position hiyo hiyo na Young Africans ikakuamini kwa kile ulichokionyesha ukaenda kucheza katika position hiyo?
Naam. Sisi nafikiri kipindi chetu tunacheza tulikuwa tunajua wajibu wetu. Unajua kitu cha kwanza lazima ujue unapokuwa striker, ina maana wewe kazi yako ni lazima uhakikishe kwamba angalau unapocheza angalau ndani ya mechi game tatu lazima angalau ufunge goli moja hata kama utakuwa katika kipindi kibaya. Sasa labda kwa hawa wadogo zetu siku hizi labda wengi wanalewa labda sifa, unajua. Kwa sababu kama huyu bwana mdogo alikuwa anafanya vizuri.
Yeah.
Sasa utajiuliza kwamba tulitegemea kwamba akija kama hivi sasa hivi kwenye timu angalau kidogo kuna maslahi anaweza kaonyesha sasa ubora wake. Lakini labda pia na yeye alilewa sifa, unajua. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine naam.
Tunasema sifa zikamlevya.
Naam, kwa sababu ukiangalia hata timu walikuwa wanacheza kule labda kidogo kwa sababu ni mbali ya mji, labda unajua kuna vitu fulani ambavyo walikuwa hawavifanyi kwa sababu anapata muda mwingi wa kupumzika na kufuatilia maelekezo ya walimu, lakini anapokuja mjini labda pia yuko busy sana. Anasahau kazi yake. Kwa hivyo inawezekana pia nao ikawa ni sababu moja wapo inayochangia kudrop.
Pengine generation ya hivi sasa inatamani kufahamu ilikuwaje kwaje ulienda Simba Sports na ilikuwa vipi ukafanikiwa kwenda Young Africans? Na utukumbushe msimu ambao ulikwenda Simba Sports na Yanga ilikuwaje, kisa na mkasa hapo.
Okay. Okay, nafikiri msimu ambao mimi naenda Simba Sports nilitokea FC Arusha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ukiangalia kiukweli kulikuwa na ushindani mkubwa sana hasa katika mastriker. Kila mmoja kwa anataka aoneshe uwezo wake. Na unajua kipindi kile ilikuwa mpaka ufanikiwe kuingia katika timu hizi lazima kweli umefanya kitu fulani.
Uwe mnyama kweli kweli.
Naam, kwa hivyo nilipata nafasi hiyo na kweli bahati nzuri nilipofika Simba pia niliendelea kuonesha uwezo wangu.
Na nilikuwa ni msimu upi?
Nafikiri kwa msimu wa 2004 2005 kitu kama hicho.
2004 2005. Na kipindi kile wachezaji wa kigeni walikuwa na nafasi kubwa kwenye klabu ya Simba ama mlikuwa mnapata nafasi nyie wazawa kwa asilimia kubwa kwenye position ile, na ukitukumbusha na kikosi ambacho ulikuwepo?
Sasa nafikiri kipindi kile unajua sisi tulikuwa hatujali sana kwamba huyu ni mgeni, sijui huyu ni raia wa kigeni ama sijui vipi.
Naam.
Sisi timu yetu kipindi kile ilikuwa kila mmoja anapambana kwa ajili ya kupata nafasi. Kwa hivyo unakuta ni katika kutafuta nafasi ina maana kila mmoja ana play part yake, unajua. Tulikuwa na makocha kipindi kile mbalimbali wakina Santos na nini. Wale wenyewe walikuwa hawajali kwamba huyu ni mgeni, unapoonesha uwezo utapata nafasi na utacheza.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa sio jambo rahisi kwa sababu kipindi kile nakumbuka tulikuwa katika striking tulikuwa Kaniki, nilikuwepo mimi, alikuwepo Ulimboka, kulikuwepo Nico Nyagawa, umeona.
Yeah. Golota. Mwakingwe.
Kwa hiyo ina maana ilikuwepo yani tulikuwa wachezaji wengi sana wote wana uwezo. Kwa hivyo wewe unaposinzia kidogo tu mwenzio akipata nafasi na maana wewe pia unasahaulika. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba day to day ilikuwa ni lazima upambane uhakikishe kwamba unatunza kiwango chako ili uendelee kucheza.
Ujio wa wachezaji wengi wa kigeni hasa kwenye position ya aina hiyo ambayo ulikuwa unacheza wewe, labda inawezekana ndio ikawa ina wagharimu vijana wa hivi sasa, kwa sababu kipindi hicho umenitajia safu hapo unaonekana ni wazawa wengi kuliko
Mimi sidhani kama labda ujio wao ndio unafanya wao unawafanya wao wakose nafasi. Hapana. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye anaweza kumweka nje mchezaji mzuri. Kwa hiyo na wao kama wakifanya kazi kwa bidii, wakatrain vizuri, wakapata muda wa kupumzika, wakatunza viwango vyao, wageni sidhani kama wanaweza wakawafanya wao wasicheze. Ina maana huo udhaifu ni wao wenyewe wanaosababisha kuwapa nafasi hao wageni.
Wageni. Bwana, hii ni Kipenga, nipo na Dani Mrwanda, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba na Yanga, lakini alipita AFC ya Arusha, Majimaji, kazurura kote huko, Lipuli kapita pale kama sikosei pia. Hivi sasa yupo Mbeya Kwanza, Mbeya 1 Tanzania 101.1 FM. Hivi sasa unatusikiliza kupitia EAU Radio. Nipo na Tiga na Lukinja Mpwae, wana story nyingi sana, atasikika pia akizungumza kuhusiana na kile ambacho anatamani kumuuliza. Ayubu, una chochote kwa Dani?
Yeah, mimi kuna point ameiongea hapo kidogo nilikuwa naifikiria kichwani kwa mapana zaidi. Anasema wachezaji wetu huwa kuna kipindi wanajisahau na kulewa sifa. Inawezekana pia hilo likawa ni tatizo, lakini mimi nafikiri kama kuna sehemu tunakosea kwenye ile production ya wachezaji. Nafikiri hili ni tatizo la dunia nzima, sio kwetu sisi tu sasa hivi.
Yeah.
Na wachezaji wetu tunajua wengi huwa hawapitii kwenye yale mafunzo sahihi ya soka kuanzia chini. Tunajua ile kufunga unazaliwa ni kipaji, it's an art, natural, unajua tu kufunga. Lakini unapokuwa umepitia kwenye maelekezo sahihi kwamba ukishafika kwenye 18 yard kuna vitu gani unatakiwa ufanye, unatakiwa uwe composed ama utulivu kiasi gani. Ukiwa kwenye angle A, mara nyingi ukipiga mahesabu yako angle B, kipa huwa hawezi kwenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Unapata maelekezo kutoka kwa mwalimu. Na nafikiri tatizo kubwa labda pia ni wachezaji wetu, especially hao watu ambao wanacheza kwenye eneo la striking department, kutokupata walimu ambao labda wangeweza kuanzia chini kuanza kuwatengeneza kuwa na mentality ya kuweka tu mpira nyavuni. Na ndio maana unakuta wachezaji wetu hawana consistency. Atafanya vizuri msimu huu, anapotea. Tunasema one season wonders, na ndio mastriker wetu walivyo. Lakini ukiangalia watu kama kina Kagere, unamuona kabisa ni mtu ambaye ana calculate kichwani kwake, mpira ukipigwa hapa nikitokea engo E na uwezo wa kuwahi mimi kabla ya beki.
Yeah.
Yani kuna ile tunasema machale, anacheza kwa machale, kitu ambacho wachezaji wetu wengi hawana.
Sawa. Dani, kabla sijakuja mwalimu kwako Tigana, iliwezekana vipi wewe kutoka kucheza Simba na Yanga? Yani ilikuwaje? Yani ulicheza Simba ukaondoka, alafu kwa sababu hizi timu tunafahamu wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa mahaba, yani wakikusoma wewe ni damu ipi ndio unaaminika kwenye hizi timu. Wewe ilikuwaje?
Kikubwa unajua lazima kwanza tuelewe kwamba mpira ni kama kazi, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hivyo kuna wakati pia inabidi masuala tena ya mahaba ama labda kwamba unapenda timu fulani inabidi waweke pembeni kwanza ili uangalie kwanza maslahi yanakuwaje. Kipindi kile nakumbuka nilikuwa natoka Vietnam, nimetoka Vietnam na nikawa nilipotoka Vietnam of course nilikuwa nataka nipumzike kwanza, sikutaka kwanza kuingia moja kwa moja katika timu hizi ili kupunguza kwanza, yani sikuhitaji pressure kwa kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilipotoka Vietnam nilienda Polisi Morogoro, nilicheza raundi ya kwanza ambapo nafikiri nilikuwa naongoza kwa magoli kitu kama hicho.
Aha.
Na nilikuwa na goli kama 6 hivi wa 2014 kitu kama hicho.
Ilikuwa ni msimu upi ulikuwa? Na 14. Kwa hiyo Simba 2004 na 5 ukaja Polisi, umecheza, umetoka Vietnam.
No.
Alianza, labda tuseme alipotoka Simba Sports alikwenda professional nje.
Ndio nasema hapo.
Yes, wakati huo alikuwa ameshaitumikia vilivyo timu ya taifa. Kwa hiyo naam.
Alicheza Simba akaenda nje ya nchi baadaye anakuja Polisi kwa 2013, 14.
Naam. Yes. 4, 13, 14. Yes.
Anafanya vizuri, Young Africans wanamuona, wanamhitaji wanahitaji huduma yake.
Yes. Kwa hiyo kifupi
Hebu tazama, anajaribu kutazama ule muda ambao ametoka, yani 2004, 2005 mpaka 2014, alafu bado kiwango kinakuwa kwenye level ile Tigana.
kwa masuala ya kiwango hayana shaka, kwa sababu hata saizi ukimfuatilia kule Mbeya Kwanza, daraja la kwanza ni ngumu sana kuliko ligi kuu. Katika saizi katika mechi 8 takriban 6-8 ameweka mipira 6 wavuni. Kwa sisi ambao tumekuwa naye tunafahamu nature yake ya kufunga ni goal poacher. Sasa hapa ili kwamba hata Simba walimtamani baada ya kuwa anacheza FC Arusha, na niseme wakati ule masoko ya wachezaji wengi tulikuwa tukicheza Mbeya, mimi nilikuwa na Tukuyu Stars, huyu anaondoka na niacha, tumetoka kucheza nafikiri kwa Mafinga zile game zetu finali na nini.
Za muungano.
Hapana, haikuwa Muungano, kulikuwa kuna Yembe Cup nafikiri pia.
Okay.
Yes, ukiacha Muungano sisi tulikuwa tushaondoka daraja lile kwa sababu lile ni la kugroom wachezaji. Sasa tukishaenda ma Premier ilikuwa vigumu kurudi kuweza kucheza kule, lakini kukawa kuna ile nafikiri ilikuwa inaitwa Yembe Cup. Wachezaji wote tulikuwa tukimaliza season tunakutana pale. Kwa mfano kuna mechi ambayo tumesimama mimi na Musa Mgosi, twin striker, winga yangu anakuwepo Amos Mgisa, si ndivyo, ambao yuko JKT Ruvu.
Yeah. Kwa hivi sasa.
Yes, na sasa hivi ni coach na nimefanya naye tena kozi hii. Wingi ya kushoto unamkuta anacheza Kibabu Grayson, si ndivyo?
Okay.
Upande wa pili kuna wenzangu wengi wa Tukuyu Stars, ndio ile finali tunakufa sisi pale. Hawa akina Dani akina nani, unaona kwamba ilikuwa inakutanisha hivyo, lakini masoko mengi yalikuwa Arusha. Sasa Dani na wenzake walielekea Arusha.
Oh yeah.
Nakumbuka kwa wakati ule kwa wachezaji wengi sana wa Mbeya ambao tulicheza nao wakaenda Arusha. Baada ya kufanya vizuri kwa maana ya AFC Arusha, ndio anapata nafasi ya kuja Simba. Simba akatumikia vizuri, akatumikia timu ya taifa vizuri, ndio ile mechi ambayo tunakutana na Kameruni na wenginewe. Anaanza sasa kucheza professional nje ya nchi.
Do.
Kwa hiyo wakati anarudi kutoka nje Vietnam, ndio hii anasema kwamba alikusudia kupumzika, wakamapproach wale polisi Morogoro, ambapo kutokana na ile tendency yake ya kuendelea kufunga bado kuona kwamba klabu kubwa inakuja kumhitaji tena.
Kumhitaji.
Naam.
Okay. Changamoto Simba na Young Africans, hizi timu changamoto zake ni wapi? Ni maeneo yapi hasa?
Kikubwa ni kwamba katika timu hizi changamoto zipo, lakini siku zote unapofanya vizuri unaweza kaona kwamba labda zile changamoto haziwi kubwa sana kama watu wanavyozungumzia. Kikubwa ni kwamba kila sehemu ukifanya kazi yao vizuri, watu watakusikiliza na changamoto zitapungua.
Oh yeah. Okay. Ulienda nje ya nchi na ukaamua kurudi nchini Tanzania. Tunashuhudia nyota kama wakina Renatus Njohole Tigana, wakina Shahani Rashid waliopti Kutengeneza maisha yao huko.
Naam.
Kipi ambacho unafikiri au ni ambitions tu za kila mchezaji kwamba mimi nacheza naenda huko narudi na mpango wa kufanya kitu kizuri hapa nchini Tanzania?
Yes, nafikiri mimi kwa upande wangu pia niliangalia hilo. Kwa sababu labda kama kuna jambo alikuwa amesahau kidogo Mwalimu Tigana hapa. Baada ya kutoka Simba nilienda kwanza Kuwait. Nilikaa Kuwait kule kwa miaka 3.
Do.
Nimecheza misimu 3, baadaye nikarudi tena Simba. Niliporudi Simba sikucheza muda mrefu sana, nilicheza kama miezi 4 5 hivi. Ndio nikawa naenda Vietnam. Bahati nzuri watu viongozi wa Simba walikuwa waelewa wakati ule, waliniambia bwana ufanye vizuri au unapata timu yoyote utaendelea na safari yako. Kwa hivyo mimi sikufikiria sana kuanza maisha nje ya nchi. Kwa maana niliamini kwamba Tanzania pia kuna kitu ambacho labda vijana wanaokuja wanaweza kujifunza kutoka kwangu. Kwa hivyo niliona kwamba ni bora nirudi nyumbani, kwamba kama kuna msaada wowote au kuna kitu naweza nikasaidia kwa namna moja ama nyingine, basi wakipate hao wadogo zetu sasa hivi.
Yeah, of course. Inasemekana umewekeza sana kwenye biashara. Ni biashara zipi ambazo wewe unafanya na kwa nini umefikiria hivyo?
Kwa sababu okay, katika maisha unajua kila mmoja anakuwa na mipango yake na malengo yake. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba kuna biashara tu hapa na pale, ndio, lakini tunaendelea hivyo hivyo.
Unapambana. Akili unajua ni nadra sana unajua. Tunashuhudia wachezaji wengi kwenye level kama za kina Dani hapa Tigana.
Naam.
Yaani hizo akili bwana, mimi biashara zake nyingine nazifahamu. Nimefanya ukachero wangu kidogo.
Yeah.
Lakini ni jambo la heri sana kwa sababu alikuwa anafikiria kibiashara zaidi, ukiachana mpira alifikiria baada ya mpira kuisha.
Na nadhani siku tunazungumza na Mwinyi Zahera kwa nini yeye alifanikiwa, akatueleza target yake alivyocheza professional, akarejea, akaanza kuwekeza. Kikubwa mimi naamini kabisa, mimi na Dani tuna grown up pamoja. Wachezaji ambao tuna, yani football ya ndani kwenye utambuzi, kujitambua kwa mhusika moja kwa moja inatofautiana vipindi. Wapo kaka zetu waliocheza kuanzia mwaka 1990 mpaka 2010.
Yeah.
Wapo waliocheza 1990 kushuka chini, na maana 88 kushuka chini, wale hawakufanikiwa kimaisha kwa sababu walicheza ndani ya nchi. Na by the time katika vilabu vikubwa ambavyo tunaamini vina malipo mazuri au machungio yaliyo bora, wito ndio ulikuwa unakupeleka zaidi, na watu lazima wafanye investigation. Tigana ana itikadi gani? Ataenda hata kwa mjomba wangu, ataenda kwa ndugu zangu akina Lukinja kule Changanyikeni, watawarobu mpaka wajue mimi niko upande gani. Ili hali unapopata nafasi kucheza Simba au Yanga, wanajua kabisa wewe ni mtu wao. Sasa wale ndio waliharibikiwa maisha kwa sababu walicheza commitment bila kufikirisha nafasi ya malipo.
Aha.
Tulivyoanza hata sisi kucheza kuanzia 2000, kwa sababu sote tunaanza ligi kuu kuanzia baada ya kuvuka mwaka 2000.
Yeah.
Wengi wamekuwa waangalifu hata kwa kile kidogo ambacho wanakipata. Wote, yani kwa asilimia kubwa sana kidogo wanachokipata watu wa age hiyo walianza kuwa waangalifu.
Yeah.
Lakini wale kaka zetu ambao kuna kundi la baba zetu waliocheza 90 kushuka chini, kuna kundi la kaka zetu ambao wamecheza 90, si ndivyo, mpaka 2000 hapa, walipata malipo ya nyakati zile japo hayakuwa mazuri sana, lakini ilikuwa ni vigumu kuinvest kwa wakati huu.
Yeah.
Lakini pia walitusomea ramani.
Mapema kabisa.
Ramani ya waliotusomea ndio hii leo, kwamba hata wewe ukipata chochote kidogo kiwekeze, si ndivyo bwana?
Ndio.
Ya, kwa hiyo kilichokuja kufanyika ndio naona kama Dani na wengine ambao wamebahatika kwenda nje hawawezi kuwa na majuto kwa sababu walivyorejea walikuwa na capital kuweza kuwekeza. Fikra wengi wanazo, lakini inaweza kuja kwenye capital, kwenye utekelezaji. Kwa hiyo yes, kuna wakati fulani wachezaji wanaguswa sana kwamba kuangalia hili, yawezekana mazingira ya kipato cha wakati pia.
Okay. Umewahi kuweka mapenzi yako wazi kwamba wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Hilo kiukweli siwezi kulizungumzia kwa sasa.
Kwa sababu bado unacheza.
Of course bado nipo kwenye system sasa, inaweza kaleta pia sintofahamu.
Rapsha kidogo. Ingawa kuna kipindi fulani jamaa mmoja amenitumia ujumbe anasema Dani alikuwa na furaha sana alipoenda Yanga Afrika. Mwamba sije mtu nani Festonga ni nani Usama mbili. Aliuza bwana maisha mazuri sana aliyopata Dani Mrwanda aliyapata akiwa Young Africans. Na ulicheza season moja tu au mbili?
Yeah, ni season moja tu.
Ukamaliza ukasepa zako.
Ndio.
Ni kweli ulikuwa na furaha Yanga ama ulikuwa na furaha Simba?
Of course mimi sehemu yote ujue, sehemu yote ya kazi yangu lazima nifurahie.
Oh yeah.
Siwezi nikasema labda nilipokuwa Simba nilikuwa na furaha sana kuliko Yanga, lakini sehemu yote ambayo ni kazi yangu ina maana lazima kwanza, kwa sababu ndo kazi yangu.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo lazima nifurahie tu. Kwa mimi nafikiri timu zote mbili nilikuwa na furaha.
Sawa. Ndio kuna furaha sana.
Sahihi.
Upo Mbeya Kwanza hivi sasa.
Sawa.
Target yako ni ipi? Una support vijana waliopo kwa mfano, na una malengo yapi pengine kuwa kocha baadaye? Vitu umeshaanza kwa sababu naona Ulimboka Mwakingwe Naye ameingia kwenye maeneo ya ukocha hivi sasa, yuko na timu ya Arusha kule.
Sasa kikubwa ni kwamba kwanza lengo kubwa lilikuwa kwanza tuhakikishe kwamba tunaipandisha timu, kwa sababu yeah, of course ni kwamba ni timu ambayo kwa misimu miwili mitatu iliyopita ilikuwa inaonyesha kwamba wana nia, kwa sababu nafikiri msimu yote walikuwa wanakuwa nafasi ya pili au mara nyingine ya tatu.
Wewe una future hiyo?
Kwa hivyo tukaona tukaongeze nguvu, lakini uzuri ni kwamba nashukuru kwamba pale kuna vijana pia wazuri, wachezaji wazuri waelewa, na ni vijana ambao kiukweli wengi wanataka na wenyewe wanajifunza sana kutoka kwangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunajitahidi hivyo hivyo, na ingawa bado hatujakata tamaa, ingawa hatupo vizuri sana katika position ya kupanda, lakini bado tutaendelea kupambana kuhakikisha tunapandisha timu.
Yeah. Hebu turejee kwenye msimu huu, tutoke kwako binafsi kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Unadhani kipi ambacho kinawakwamisha Young Africans na kwa nini Simba Sports wanafanikiwa?
Nafikiri mimi naweza kusema sana sana ujue ni swala la financial problem. Nafikiri ujue katika timu hizi unapokuwa kidogo kuna changamoto za masuala ya pesa, huwa lazima mtayumba. Kwa sababu wachezaji wa siku hizi kama tunavyosema, wengi wanaangalia maslahi. Anaweza wakati mwingine kakosa mshahara, labda kacheleweshewa, akasahau kwamba kuna siku atapata. Kwa yeye kazi yake ni lazima aendelee kuitumikia klabu kwa nguvu zote. Sasa kwa sababu vijana wa siku hizi wengi ujue hawana moyo wa uvumilivu, lazima ndio maana unakuta changamoto ndogo ndogo kama hizi Yanga wanakuwa wanafanya vizuri wakati mwingine, lakini wakati mwingine wanapotea. Lakini mimi naamini sana ni swala la masuala ya fedha tu.
Ya fedha.
Endapo watatulia, watasettle katika swala hilo, na wana timu nzuri, wanaweza kufanya vizuri.
Kama moyo haupo, ina maana hata kwenda nje ni changamoto kubwa sana pia. Ilikuwaje kipindi hicho? Ulikuwa na wakala, meneja ama kuna mtu alikuwa anasimamia kile ambacho unakifanya wewe ndani ya uwanja, lakini kuna mtu alikuwa na monitor unachokifanya ili akutoe nje?
Na kiukweli mimi bahati nzuri sikuwahi kuwa na meneja yani wa moja kwa moja. Nilichokuwa nakifanya ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi yangu uwanjani. Kwa hivyo meneja yote anapotokea tunakaa mezani. Bwana, mimi utanipeleka sehemu hii, baada ya hapo utachukua asilimia yako na mimi nabaki na changu, basi maisha yanaendelea. Kwa hata wakati mwingine pia atakapopata deal au mtu mwingine akapata deal ya kunipeleka sehemu nyingine, tunakaa mezani. Kwa hiyo nilikuwa sijafungwa na mkataba wa meneja yote. Kwa hiyo kikubwa tunachosema labda vijana wa sasa hivi hata kwenda nje ngumu, kwa sababu wao wanafikiria leo, hawafikirii kesho.
Okay. No.
Kwa hiyo ina maana kama unajua kwamba kesho kuna kitu kizuri utakipata, ina maana ukubali leo lazima uumie kwa ajili ya kutengeneza kesho.
Oh yeah. Yeah. Leo kubali kuumia kwa ajili ya kutengeneza kesho. Anaitwa Dani Mrwanda, nyota wa zamani wa vilabu hasimu ama watani hapa nchini Tanzania.